Nyenyekea miguuni pako mchana wa leo, tukitambua ya kwamba bila wewe hatupo. Umetuleta hapa Mwenyezi Mungu tukiwa na kusudi moja, kukutana na wewe. Tumekuabudu kupitia uimbaji, utoaji, kusoma neno lako, na imefika wakati ambapo Bwana ungependa kunena nasi. Naomba ya kwamba Bwana utanena nasi kwa lugha ambayo tutaelewa, lugha ambayo baadaye tutatii, na jina lako litatukuzwa. Asante kwa kila nafsi ambaye ameakilishwa katika nyumba yako mchana wa leo, tukijua ya kwamba Bwana uko na ujumbe kwetu kama watu binafsi, kama familia na pia kama kanisa. Basi Mwenyezi Mungu tukuka unapozungumza nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi tupate kukaa. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia nikaweze kusimama mbele zake na pia nikaweze kusimama mbele zenu. Si jambo la kawaida, lakini ni moja ya miujiza ambayo Mungu anatenda, kwa sababu watu wengi wangependa siku ya leo kutembea, kuzungumza na hawana hiyo nafasi. Pia nachukua fursa hii kushukuru uongozi wa kanisa, kianza na rafiki yangu Reverend Jesse na uongozi wa kanisa hili, wazee wote, chairman na hata na washiriki, kwa kunipatia kibali na nafasi kusimama katika madhabahu yenu. Katika ibada ya Kiingereza nilisema ya kwamba nilikuwa na mshangao kidogo, kwa sababu mshangao mzuri. Wakati wa mahubiri ilipofika, chairman aliniambia we enda ukahubiri, which is unusual and I want to thank you for that. Pokeni salamu kutoka kwa nyumba yangu. Mke wangu hayuko nami hapa, ako kwa huduma AIC Kilindini mahali tupo na kijana wetu na msichana wetu mkubwa ako mbali kidogo. Tumeanza kuonja ili jambo ambalo tunasema ni empty net yetu haijakuwa empty, si empty, lakini tumeanza kusikia harufu yake na tunashukuru Mungu. Jana usiku tulikuwa na referendum kwa nyumba yangu na tukaulizana ya kwamba nani anaenda na dadi, nani anaenda na mami. So nilianza na rafiki yangu, my son who is my friend, rafiki yangu sana. Nikamuuliza, Josh, kesho unaenda kuabudu wapi? Akaniangalia akasema, mi naenda na mami. Ai, nikasikia hapa mambo yanaharibika, kwa sababu nilijua sasa msichana atanitoroka. Lakini nilipozungumza na msichana nikamuuliza, mam, unaenda kuabudu wapi? Tutaenda na wewe. Nikasikia yes, Roho wa Mungu anafanya kazi. So nashukuru ameenda kwa na wenzake na ninashukuru Mungu. Pokeeni salamu pia kutoka kwa kanisa wazee. Jumapili iliyopita niliwaambia ya kwamba nitasoma hapa ama nitahudumu hapa. Unajua siku hizi lugha inakuwa mbili. Wale ambao wamekaa kwa kanisa kwa muda, unaongea kusoma wanaelewa. Wengine wetu wadogo wangu, ukiwaambia kusoma anakuuliza ni shule gani. Kusoma ni kuja kanisani. Bwana asifiwe sana. So nafikiri tunaelewa hizo lugha zote. Ninashukuru Mungu kwa idara ya elimu ya Kikristo, nikijua ya kwamba katika kila kanisa idara ya elimu ya Kikristo ndiyo engine ama engine ya kanisa ama moyo wa kanisa, kwa sababu kila kikundi kinafundishwa katika kiwango chake kwa njia ambayo mtu anakuwa akikomaa akijua neno la Mungu, na ninashukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ukiangalia maisha, maisha ni kama safari, ama maisha ni safari, si kama safari. Maisha ni safari, na wakati ambapo unasafiri si lazima ujue utakutana na nini, si lazima ujue mambo yapi utakutana nayo, si lazima ujue mambo ambayo yatakuwa mbele. Najua wengi wetu tumechelewa tukiwa airport ama bus station, wengine wetu tumepoteza hata na mizigo yetu na mambo kama hayo. Lakini jambo ambalo linanitia moyo ni ya kwamba mpango wa Mungu katika maisha yangu hayawezi yakabadilishwa na mambo mazito ama mambo changamoto ambayo nakutana nayo. Haijalishi ni mambo yapi, haijalishi ni kitu kipi, lakini kila kitu ambacho Mungu amenipangia, mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni ya baraka, mambo ambayo yanasaidia watu, mambo ambayo ni ya faida, mambo ambayo inajenga kanisa lake Mwenyezi Mungu, haiwezi kabadilishwa kamwe.
kwa sababu Mungu amepanga na amepanga hiyo. Na hiyo inanikumbusha ukiangalia huduma yake Paulo, mtumishi wa Mungu Paulo, hasa mahala ambapo tumesoma Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi 10, na pia tulisoma Injili ya Marko, Marko Mtakatifu mlango wa 4 na mstari wa 35 hadi 41. Na jambo ambalo naona hasa katika maisha ya Paulo, ukiangalia Matendo ya Mitume mlango wa 28, na kabla ya hiyo Luka ambaye ni daktari, mwanasayansi, anaeleza kwa kinagaubaga safari yao, mambo vile yalifanyika. Tunaona ya kwamba wakati Paulo alikuwa mbele yake Mfalme Agripa, ilipatikana ya kwamba si lazima uwawe ama si lazima afungwe, lakini sasa aende uhamishoni Rumi. Na katika safari yao na kikundi chao haikuwa rahisi, kulikuwa na mambo mengi, na tunaona ya kwamba tukiangalia mstari wa 39 hadi 44 Matendo ya Mitume 27, ikafika wakati ambapo hata merikebu ambao walikuwa nayo ikaharibika, ilibidi wengine waogelee na ilibidi wengine watumie vipande vya merikebu ili waweze wakafika ng'ambo ile. Na walipofika ng'ambo, katika mlango wa 28 sasa, wakaangalia wakaona ya kwamba wako mahala ambapo inaitwa Melito ama Melitas. Ukiangalia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya kuokoka, baada ya kuokolewa, baada ya kufika ng'ambo ile, ndiposa wakaangalia, wakatazama, wakaona ya kwamba kumbe mahali tupo mahali ambapo inaitwa Melita. Na tunashukuru Mungu kwa sababu walifika salama. Watu ambao walikuwa yani wako na ubaridi, wamesikia baridi, wako majimaji, yani watu ambao wameshtuka, lakini wote 279 na sita, sorry, 276 wote wakafika salama. Mchana wa leo ningependa nizungumzie ama nizungumze juu ya fadhili na fadhili zisizokuwa za kawaida. Fadhili zisizokuwa za kawaida, yani kitu ambacho si cha kawaida, na tutasaidiana kuona pamoja, kwa sababu sitaki nifikiri kwa ajili yako. Nikizungumza na hata nawe ukisoma neno la Mungu, Biblia yako, tufikiri pamoja, tuone jinsi ambavyo Mungu ananena nasi. Fadhili zisizokuwa za kawaida. Ukiangalia mstari wa pili mlango wa 28, na nitasoma tena mstari wa pili mlango wa 28, neno la Mungu linasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema ya kwamba wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Tunaona ya kwamba hawa walifanya mambo ya ajabu. Ndiposa mchana wa leo tunazungumzia juu ya fadhili zisizokuwa za kawaida, yani something that is unusual, something that is common, jambo ambalo huwezi ukapata kila mahali wakati wowote. Jambo la kwanza ni hawa watu walikuwa wageni, hawakuwa wamejulikana, walikuwa wageni, watu ambao hawajaonekana hasa na hawa watu. Hawa watu Biblia inasema ya kwamba hawakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha ya Kirumi ama lugha ya Kiyunani. Ndiposa kwa lugha ya Kimombo tunasema barbarians. Barbarians inamaanisha kwamba kwa lugha ya kawaida ama maana ya kawaida ni watu ambao hawajachanuka, watu ambao pengine in quotes ni washamba, watu ambao hawaelewi, watu ambao hawajijui. Lakini kwa hapa walikuwa hivyo kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha ya Kirumi ama lugha ya Kiyunani. Na tunazungumzia juu ya fadhili zisizo za kawaida kwa sababu ya kwanza, tunaona ya kwamba hawakuwa wamejulikana. Hawa si watu ambao walikuwa ni wangwana, si watu ambao walikuwa wamevaa vizuri, si watu ambao ungewaambia kwamba ingieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tumeokoka na tunampenda Yesu, na sijui kama ushapata mgeni kwako, uko na carpet, Sitaki kusema ni hali gani ya pesa ngapi, lakini ulipomwambia karibu, hakuwa na uwezo ama ufahamu ya kwamba wacha nivue viatu. Vile alitoka, na ukiangalia viatu iko na vumbi mpaka unaweza hata chora, ukichora X hivi inaonekana, unaweza weka X kama wale watu ambao hawataki nyumba ijengwe karibu na barabara, na anaingia tu hivi bila kufua viatu. Umeona mtu kama huyo, usiinue mikono. Sasa hawa walikaa zaidi ya hiyo, walikuwa wamenyeshewa, ni watu ambao karibu wapelekwe na maji wakaogelea, yani watu ambao wametishika, watu ambao wako na wasiwasi. Lakini wapendwa wa Melito wakawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawakaribisha watu 276, hawakuwa wameonana, hawajuani, hata lugha ni shida. Ndiposa tunazungumzia juu ya fadhili zisizo za kawaida, fadhili ambazo si za kawaida. Na ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza ni ile ya kwamba walikuwa watu ambao ni wageni na watu wa Melito pia hawako wajua. Na pia tunaona ya kwamba ni fadhili ambayo haina egemeo lolote, fadhili ambayo haitegemei kitu chochote ama jambo lolote. Naamini ya kwamba katika maisha ya kawaida tumesaidia watu na tumesaidiwa. Na nataka upime hili jambo. Ikiwa hujakuwa makini, ningependa kuanzia leo uwe makini. Watu wawili wameshikwa na jambo ama wamepatikana na jambo. Mtu wa kwanza ni mtu pengine wa kawaida, hana cheo chochote, masomo yake pia ni kawaida, ile ya kawaida, si ya chini si ya juu. Huyu ni mtu ambaye ukimwangalia pengine hawezi akasaidia, hata simu yake kwa siku moja anaweza pata simu moja ama simu mbili peke yake. Alafu kuna mwingine ambaye ako kwa ofisi fulani, ako na mamlaka fulani, kila kitu chake ni kizuri, ako na simu tatu ama simu nne, I mean, ama lines. Na hizi simu hii ikilia ingine inalia, mpaka saa zingine anazima, mwingine ako na personal assistant, na huyo personal assistant pia ako na personal assistant yake, na yule mwingine ako na. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo litokee. Jambo litokee. Utakuta kwamba motisha ya watu, jambo ambalo ninazungumzia hata mimi imenifanyikia. Nimekuwa hapo. Si ati ya kwamba mimi ni malaika. I'm not above you, lakini hata mimi nimejikuta niko katika hiyo bracket. Bwana Yesu asifiwe sana. So unakuta kwamba hapa ni kama watu watakuwa na uvuto na nini, watu wanajaa, na huku haifanyiki. Wacha niwapatie mfano. Kama mchungaji, wakati nilikuwa ninafanya hata hapa Mombasa, unakuta kwamba watu wawili wamefiliwa na wote wanazikwa siku moja. Kwa mazishi moja unakuta wachungaji wote wako pale na tuko na njora, hata ikiwa kuna joto lazima uvae njora. Bwana asifiwe sana. Jana usiku nilizungumza na rafiki yangu kwa sababu niliangalia hii hali ya anga na akaniambia kuna siku speciali, nikamuuliza the attire. Na nilikuwa naomba tu Mungu aniambie, mchungaji ukishavaa kola tosha. Na aliponiambia hivyo nikasema amen, Bwana asifiwe. Because kwa kanisa letu ukiwa ni siku maalum ama kuna sherehe fulani, mambo kama hayo, ni lazima uwe katika ile official, regalia, yani ikiwa ni kanzu, njora, nini, yeah, kwa sababu ni siku maalum. So unakuta kwamba hapa wachungaji wamepangana, wengine hata hawatahubiri, wengine hata hawatasalimia, wengine hata hawatakaa kwa madhabahu, watakuwa pale, lakini hapo wamejaa. Huku kwingine ambayo ni mahali pa kawaida, hata watu wa kusaidia huduma wanatafutwa tu, tafadhali unaweza saidia, hawako. Na unakuta hawa watu wa Melito hakuna kitu chochote walikuwa wanategemea kutoka kwa Paulo na wenzake. Watu ambao wamepotea baharini karibu wafe, watu ambao wamenyeshewa, watu ambao wanatetemeka kwa baridi, hawakuwa na kizuri from the word go, from the face value. Are you understanding? Lakini watu wa Mileto wale waonyesha fadhili zisizokuwa za kawaida, what we call unconditional kindness. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ni jambo ambalo wakati nilikuwa najitayarisha niliomba Mungu anisaidie, because I've been subjective also. Hata mimi nimekuwa katika ile hali ambayo pengine hapa nakaza kamba na huko sikazi kamba. I'm a human being, you understand? Watu wa Mileto wamenifundisha jambo, wakaniambia niliposoma Biblia ya kwamba walionyesha fadhili zisizo tegemea kitu chochote. Jambo la tatu ni fadhili ambazo zinaonekana.
Fadhili ambazo zinaonekana. Kwa lugha ya Kimombo nasema practical or operational kindness. Wakati mwingi unakutana na mwenzako. Wakati mwingi kwa kanisa jambo linatangazwa ya kwamba ni vizuri tufanye hivi, ni vizuri tufanye jambo. Kanisa letu Africa Inland tumejengwa katika msingi ya umisheni ama kupeleka injili. Na nyinyi pia umisheni. Unajua tuko hivi, pengine nyinyi hamjui. Wacha niwaambie, I want to educate you and you can also share this with my friend. Ukiingia mahali unakuta ya kwamba hii sehemu PCEA ndio wengi. Na ukienda mahali utakuta Methodist ndio wengi. Ukienda mahali utakuta kwamba Africa Inland Church ndio wengi. Do you know the secret? Hawa watu ambao walituletea injili walikuwa wangwana. Hawakuwa wanazozana, they were not competing but they were complementing one another. PCEA wakikuta kwamba AIC wako hapo wanasema pana, wacha tuende mahali pengine. Methodist wakifika mahali wakuta kwamba Anglican wako hapo, wacha tuende mahali pengine. Kwa mwaka mmoja hawa missionary wanakutana, walikuwa wanakutana Limuru ama Kijabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaomba pamoja. Na Baptist pia, alafu wanahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe sana. So na katika kanisa unakuta kwamba kuna jambo linatakiwa lifanywe. Something should be done. Na tutachukua nafasi tuombee hili jambo. Tuombee hili jambo. I want to tell you this for free. You can take it to the bank and you'll get some cash. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine yanahitaji kutendwa, matendo, action, kufanya. Bwana asifiwe sana. And that's why I'm talking about operational or practical kindness. Unakutana na mtu ambaye ukimwangalia unaona anahisi njaa. Hata unaongea baada ya dakika moja mazungumzo yake inakuwa punctuated na kupiga miau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu kama huyo hata ikiwa anatoka wapi unakuta kwamba anapiga miau na lugha ya mama. Unajua hiyo ni vernacular. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo si mtu ambaye anahitaji maombi. Anahitaji kitu. Kanisani kuna kazi inatakiwa kufanywa, ni jambo la kutendwa. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa Mombasa. Unajua Mombasa ukiweka nguo kwa mwaka mmoja miaka miwili haijaguza, wakati utaenda kuiangalia utakuta kwamba aidha rangi imebadilika ama imekuwa na kaharufu kidogo, yani haiko sawa, si ndio? Na unaambiwa kwamba tunaenda misheni mahali, tunaenda kazi mahali, kindness, tutoe nguo. Unaangalia unasema pana, hii sitoi, hii sitoi. Baada ya mwaka mmoja miezi 6 imebadilika rangi nini na nini, unakasirika. Na kuna mahali Mungu alifungua nafasi uonyeshe fadhili ambayo inaonekana. Bwana asifiwe sana. Hawa ndio watu ambao unaongea na wao na wanajua Biblia, by the way, wanajua Biblia. Atakupeleka kwa Zaburi 23, oh Bwana ndio mchungaji wetu, usijali ndugu. Haya, akikutoa hapo Zaburi 121, natazama milimani. Saa hiyo hutaki milimani, unamwangalia yako hapo. Yes, milimani. Bwana asifiwe sana. Sisemi ni vibaya, but I'm trying to enable you understand practical kindness. Bwana asifiwe sana. Na jambo la nne ni fadhili ambazo hazikomi. Hawa ni watu ambao kando na kuwa wamenyeshewa, kuna jambo lilifanyika ambalo linatisha. Hata mimi ningetishika. Katika mstari wa 3 na kuendelea, wakati walitengeneza moto, walikuwa wanasanya kuni, na Paulo hakukaa, hata naye pia alikuwa katika ile harakati ya kusanya kuni. Na kwa wakati huo ama wakati alikuwa anafanya hiyo, akaumwa na nyoka na ikakwama kwa kidole chake. Watu wakashangaa, wakasema ya kwamba huyu kuna jambo ambalo alifanya na alikuwa anatoroka, na Mungu hajamwacha, lazima adhibiwe vikali. Na walipoangalia wakasema, wakaangalia mikono haifuri, na huyu jamaa pia haanguki na hafi, ako hali nzuri, mpaka nyoka ikaanguka akawa sawa. Akasema pana, huyu anaweza kuwa miungu. Mambo kama hayo ni kawaida, lakini jambo ambalo ninaona kwa neno la Mungu, hawakumtoroka, hawakuwageuka, hawakuwakataa, lakini bado walikuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Consistent kindness. Wakati mwingi tunaonyesha fadhili wakati mambo ni mazuri, wakati mambo ni mazuri, hata kwa familia zetu, kwa ushirika wetu, unakuta kwamba mtu mzuri, mtu ambaye ni mcha Bwana, Anakutana na mateso na mambo ambayo yasiyo ya kawaida. Watu wanaanza kuzungumza, ni kama kuna kitu alifanya, ni kama kuna kitu, ni kama kuna jambo alifanya, si ndio? Lakini si hivyo. Fadhili zetu ziwe fadhili ambazo hazikomi, consistent and constant kindness. Tukiendelea kuangalia hawa watu wa Mileto, hawakuwa na ujuzi wa kuzungumza. Hawakuwa na ujuzi wa kuzungumza Kiyunani, Kirumi na mambo kama hayo. Lakini walikuwa na ujuzi wa kuzungumza vizuri lugha ya fadhili, the eloquent language of kindness. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na ujuzi wa kuzungumza lugha vizuri. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wamehusika. Kila mtu hapa Kiswahili chake ni kizuri, kila kitu ni kizuri. Unajua ukiangalia lugha hasa Kiingereza, Kiingereza iko na changamoto yake. Kwa sababu Kiswahili hata kuharibu kidogo, hata watu, hakuna watu wengi hata hawagundui. Unaongea lugha ambayo si sawa hawagundui, lakini Kizungu kidogo tu kikiharibika, unaona watu wanacheka na wewe unataka sasa kujificha. Yaani ni kama kila mtu your world is crumbling down. Bwana asifiwe sana. Na hawa ni kweli hawakuwa na ufahamu wa lugha ya Kiyunani, lugha ya Kirumi, lakini lugha yao ilikuwa ni lugha ya kuonyesha fadhili. Na Bwana atusaidie. Jambo la pili, fadhili zisizokuwa za kawaida inaonekana kwa ukarimu. Mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Tusome Biblia. Nini huwa napenda nikitaja pia tunasoma pamoja, kwa sababu naweza sema tu maneno yangu na si sawa. Hii ni madhabahu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mtu wa kisiwa, jina lake Publio ama Pablio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki. Kwa moyo wa urafiki. Ninapenda sana tafsiri ya Kiingereza. Kiingereza inasema generous hospitality. Kwa sababu hospitality is obviously generosity. Lakini kuna emphasis. Kuna Biblia inasema ya kwamba waliwakaribisha, mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki. Hospitality. Hospitality ama ukarimu ni neno kubwa na ni neno ambalo sisi kama watu wa Mungu na watoto wa Mungu tuishikilie. Abrahamu, baba yetu Abrahamu, Biblia inamtaja ukisoma Waibrania mlango wa 13 mstari wa 2 ya kwamba ni mzee ambaye alikuwa anakaa nje ya hema yake na anaita watu, anaita watu. Na Biblia inasema ukisoma mstari wa kwanza na wa pili wa Ibrania 13 ya kwamba kukaribisha wageni, kukaribisha wageni, unaweza karibisha wageni mpaka ukaribishe malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika ninapozungumza si yule ambaye pengine ni meupe na kona mabawa, hapana. Malaika ni yule mtu ambaye anaweza kukusaidia, yule mtu ambaye anaweza kukushika mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliniambia ya kwamba ikiwa wewe ni mhubiri Mombasa hii na unahubiri katika ibada ya Kiswahili ama ibada ambayo inaanza saa 5 na kuendelea, utakuwa tajiri na utakuwa mtu ambaye amebarikiwa, kwa sababu hiyo ndiyo ibada peke yake ambayo mhubiri anapewa shamba. Bwana asifiwe sana. Yaani wanaangalia mchungaji ya kwamba hapa ni Nyali, chukua hiyo robo eka ingine tena, lakini si niko na shamba, ninaishi tu lakini niko na shamba. Sema amen. Bwana asifiwe. Tena ni ibada ambayo mhubiri anaombewa. Niliombewa na nikajiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Just shake your neighbor's hand, umuulize, are you there? Are you there? Are you there? Lakini nimepata plot 2 hapo, hiyo nitaenda nayo. Amen. So Abrahamu ametajwa kama mzee ambaye alikuwa mkarimu, na kwa sababu ya ukarimu wake kuna uwezo wa kukaribisha malaika. Sasa wakati Paulo na watu wake walienda kwa huyu Publio, Biblia haisemi ya kwamba Publio aliwaita. Na Biblia haisemi ya kwamba alipofika pale aliambiwa ya kwamba hapa kuna mgonjwa umuombee. Jambo ambalo naona kwa neno la Mungu ni ya kwamba alienda na alipoona ya kwamba mzee amekuwa na shida ya ugonjwa, na alimuombea.
Alimwekelea mikono. Alimwekelea mikono na akataja jina la Mungu na akafanya nini? Akapona. Na hiyo inapatikana kwa sababu ya ukarimu. Unajua ule ukarimu ndio umeleta Paulo na watu wake kuingia hapo. Ukisoma Methali 11:24 mpaka 25. Methali 11:24 mpaka 25, neno la Mungu linasema hivi. Mithali mlango wa 11:24 mpaka 25, neno la Mungu linasema, kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Yaani kuna mtu ambaye anapeana, anapeana na anazidishiwa, anaendelea na kubarikiwa. Na kuna mtu ambaye anakaa mkono gamu, hataki kuwa mkarimu, hata fedha zake na vitu vyake haviongezeki. Sijui kama umeona hawa watu, hasa sisi wanaume, sijui kwa upande wa kina dada pengine mtajielezea. Mnaweza kutana mahali, mko watu kama watano hivi, mnaongea, mnaongea, na mmoja anahisi njaa ama anahisi kiu. Alafu anawawacha hapo, anasema nataka kuona mtu hapa, tutaonana baadaye. Na mkibaki watu wanne unasema jameni, si tumeongea sana, why can't we, do we take coffee or we do coffee? Bwana asifiwe sana. Okay, that's tea for another day. Okay, twende mahali at least tupate kinywaji. Mkienda pale unakuta mtu ambaye mlikuwa na yeye na amewacha hapa anaenda mahali, kumbe anaenda pale. Mnamkuta hapo ikiwa amekaa hivi kama mtu ambaye anaendesha bodaboda. Unajua mtu akitaka kukula vizuri anakaa hivi ni kama anaendesha. Sasa mnamuuliza kwa nini hamkutuambia? Now to make it worse, mnaweza kuwa pamoja. Mmechukua kitu. Wakati waiter ama waitress anakuja, saa hiyo ndio jamaa ako kwa simu. Hakuna kitu ana nini, ako kwa simu. Mpaka hiyo bili iwe sorted out ndio unaona anaweka simu chini. We, my brothers, hapo tutoke. Bwana asifiwe sana. Yaani ukarimu. Umeishi na mtu miaka 5 mko Mombasa hii, hujui anaishi wapi. Ati unaishi wapi? Ni Bamburi tu. Ukifika hivi unaenda left, alafu right, alafu left tena na mbele kidogo, hapo ndio nyumbani. Miaka 5. Na ni ndugu katika Yesu, dada katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukarimu ni jambo ambalo linaonyesha kwamba tuko na fadhili zisizokuwa za kawaida. Jambo lingine ambalo linapatikana kwa sababu ya fadhili zisizokuwa za kawaida ni uponyaji. Vile nimeeleza ya kwamba Paulo alienda pale kwa sababu ya ukarimu ya huyu mzee Publio. Akaenda pale na watu wake, akakuta kwamba kuna mzee ambaye ni mgonjwa, hajisikii vyema. Na kuanzia mstari wa 8 hadi 10, pengine nisome mstari wa 8 hadi 10, neno la Mungu linasema ya kwamba ikawa babake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa wagonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatukapilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Katika hiyo mistari tunaona ya kwamba uponyaji sasa unapatikana. Huyu mzee angekuwa mkarimu, hangewakaribisha hawa watu, nafasi ya kumwombea huyu dadi haingepatikana. Na tunapoangalia uponyaji, nimeigawa kwa sehemu ama vipengele vitano. Kuna uponyaji ya kijamii, social healing. Tunaona ya kwamba Paulo na Publius walikuwa wako na ule uhusiano mzuri, urafiki mzuri. Na hapo tunasema uponyaji wa kijamii, social healing. Sijui familia zetu tuko namna gani. Sijui tuko namna gani. Wacha niwaambie, wakati kabla sijakuwa mchungaji nilikuwa mshiriki. Nilikuwa nakaa mahali umekaa ama hapo katikati, Na baadaye nikawa mchungaji, nikaoa. So nilijua ya kwamba mtu ambaye ameokoka na mchungaji, hawa watu yani wanacheka asubuhi, mchana, jioni. Hakuna siku ambayo unakuta kwamba mama amefura kidogo, mimi pia nimekuwa kichwa ngumu kidogo, nini na nini. Yani mnaangaliana tu hivi, unasema sasa huyu, unajua nilikuhurumia. Na wewe pia anakuambia unajua nilikuhurumia. Sasa mlihurumiana, sema mkae pamoja. Bwana asifiwe sana. So inafika wakati ambapo imenifanyikia, pengine sijaokoka vizuri. One day, 2 days ama few hours, unakuta kwamba baby, baby, baby amekasirika. Oh, baby amejamu. Unamuita baby, anakuangalia tu hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini vile nawaangalia nyinyi mko sawa, mmeokoka, haifanyiki kwenu, si ndio? So social healing, hawa watu, so hata nataka nimalize mapema ndio mpate nafasi ya lunch hour. Lunch hour, Bwana asifiwe sana. So ikiwa wewe ni senior citizen umekomaa kabisa, utamwambia ya kwamba Reverend alisema, the Reverend alisema. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa wewe ni katikati, pengine nyuma yangu na kurudi hivi, unajua mimi niko katikati. So naweza enda kila mahali. Watu wakati senior people wanaenda, mi ninaenda. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo the young couples pia naweza jipanga pale. So ikiwa wewe ni senior unamwambia the Reverend alisema social healing, si utabasamu kidogo ikiwa mambo iliharibika. Bwana asifiwe sana. Ikiwa wewe ni young couple umwambie pasi alisema. Bwana asifiwe sana. So utazungumza lugha ambayo anaelewa. Jambo lingine ni physical healing. Huyu mzee alikuwa mgonjwa na Biblia inasema ya kwamba alipozwa, aliponya kwa sababu ya maombi. We need healing. Tunahitaji uponyaji. Bwana asifiwe sana. Katika nchi yetu, katika makanisa yetu, katika familia, we need healing in our bodies, we need healing ili Bwana akaweze kutuponya. Jambo lingine, spiritual healing. Wakati jina la Mungu lilitajwa, jina la Mungu lilitajwa, the name of God was invoked, akapona. Na nashukuru Mungu. Unajua hakukuwa na mafuta kutoka Israel hapa. Biblia haisemi ya kwamba alimsukuma akasema receive. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi ya kwamba alikuwa anatembea anaangalia alafu anamsukuma na ukikataa kusukuma unachapwa kofi. Hapana. Neno la Mungu linasema ya kwamba aliweka mikono yake na akataja jina la Mungu, mzee akapona. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo letu kama familia ya Milele PCEA ama na Kizingo Parish na familia ya PCEA kwa ujumla, na sisi sote wa Kristo. Jambo lingine ni psychological healing. Unajua nikiangalia mstari wa 9, 8 na wa 9, hasa wa 9, yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. The word of God is amazing. Kwa sababu jambo kama hili ikifanyika, kitu cha kwanza ya kwamba jina la Mungu linatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Si miujiza ikifanyika, nani anapata utukufu? Na mstari wa 9, I want you to read your Bible. Soma Biblia yako ikiwa ni hiyo original actual Bible ama digital Bible, verse 9. Biblia inasema baada ya kufanya hayo yote walipata nini? Heshima. Paulo na watu wao. Hiyo inaonyesha psychological healing, self-worth, self-esteem. Sio kama umekaa katika hali ambayo unaona kwamba wewe si mwanadamu. Yani you are not worth. Yani hujielewi, hujajikubali. Lakini wacha nikwambie, wewe ni mheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Mwambie your neighbor, wewe ni mheshimiwa. Na ajui ya kwamba yeye ni mheshimiwa kwa sababu gani. Wacha niwaambie, wewe ni mheshimiwa kwa sababu yule ambaye ako ndani yako ni mkuu, Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtoto wa mfalme. Na ikiwa wewe ni mtoto wa mfalme, uko na privileges ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Ndiposa wewe ni mheshimiwa. Unajua uliposema ya kwanza wewe ni mheshimiwa, hukujua ni kwa sababu gani. Lakini ulikubali tu kwa sababu nimesema wewe ni mheshimiwa kwa sababu yule aliye ndani yako ni mkuu kushinda yule ambayo ako nje. Jambo la mwisho ni ya kwamba uponyaji wa kiuchumi, economic healing. Verse 10, mstari wa 10. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo ilifika wao kuenda, mstari wa 10, wakati wao wa kutoka, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi, basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. The needs, not the wants. Kila kitu ambacho walikuwa Wanahitaji. Najua katika nchi yetu pengine kuna wasiwasi nini na nini, but I want to assure you, ningependa kuhakikishia ya kwamba Mungu wetu yuko hai na hakuna mtu yeyote ambaye uchumi yake itadhoofika kwa sababu ya jambo lolote. Bwana asifiwe sana. Hata wengine, unajua Kenya, are we creative or innovative? Juzi tu kuna jirani wako, he is not my neighbor, he is your neighbor. Ametunga wimbo ya coronavirus na ako na shida ya matamshi. So badala ya kusema coronavirus akasema corona virus. Sasa sijui hiyo ni nini. Hata ikiwa ni hiyo, uchumi yetu iko sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So hawa watu mahitaji yao yote, Biblia inasema ya kwamba walipewa kila kitu ambacho wanahitaji. And that's my prayer for you people. Ya kwamba you'll experience economic healing, that you'll experience psychological healing, that you'll experience spiritual healing, that you'll experience physical healing, that you'll experience social healing. Bwana asifiwe sana. Ikiwa umebatiza, unajua saa zingine inakuwa mpaka una ati huyu ndiye mama watoto. That's not an introduction. This is my wife. Men, are you hearing? So social healing ije. Bwana asifiwe sana. Ati huyu ndio mzee. Kwani ni babu? Huyo si mzee. That is your husband, ni hubby. Social healing ifanyike. Bwana asifiwe sana. Ukilinganisha Matendo ya Mitume 28 na Marko mlango wa 4, kuna mambo ambayo yanafanana. Tukiangalia hali yao, dhoruba inapatikana kila mahali. Ukiangalia kutokuwa na hakika kufika ng'ambo ile, katika vitabu viwili, Matendo ya Mitume 28 na Marko mlango wa 4 inapatikana. Ukiangalia pia amani na utulivu ambao inapatikana walipofika Melito, walikuwa na amani, wamepata wapendwa. Na hawa pia wakati Yesu alisema katika Marko mlango wa 4 ya kwamba aliposimamisha dhoruba kutukawa na amani. Bwana asifiwe sana. So unaona kwamba kuna ulinganishi. You know that calmness and restoration when Christ intervenes is real for us. Bwana asifiwe sana. So wacha tuonyeshe fadhili zisizokuwa za kawaida. Let us show kindness. Tusiwe watu ambao we are so verbose. Unajua maneno, yani maneno mengi, na hapo mtu anahitaji lunch, umpatie. Hapa kuna huduma inatakikana, toa pesa. Unajua kuna wengine ikifika wakati wa utoaji, kufanya kazi, kuonyesha fadhili, hata sura inabadilika. Bwana asifiwe sana. Na unajua ukibarikiwa, wengine wanajaribu kujificha. Na ukibarikiwa huwezi kujificha. Bwana asifiwe sana. Huwezi. Hata mahali unakaa watu wanajua mbarikiwa ako pale, mbarikiwa ako pale. Na sisi sote ni wabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Who is not blessed in this congregation? Nani anasema mimi mchungaji nitakuombea leo ubarikiwe? Nani anasema I'm blessed? Are you not blessed? So tuonyeshe fadhili zisizokuwa za kawaida. Bwana tusaidie kama watu wa Mungu, kama watoto wa Mungu, na Bwana apokee sifa. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Oh, oh, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Oh, oh, yes, God is good. Yes, God is good. Yes, God is good. He's so good to me. God is good to us. Mungu ni mwema kwetu. Alituonyesha fadhili wakati ambapo hatukuwa tunapendeka, wakati ambapo sisi tulikuwa ni watu wa kawaida, lakini alionyesha upendo wake wa kutupatia mwanake Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Nasi pia tuonyeshe fadhili hizo kwa watu wengine, watu ambao wanahitaji, watu ambao Mungu ameleta kwetu, vile Paulo na watu wake waliletwa kwa watu wa Mileto. Tuombeni. Baba, ni katika jina la Yesu twaja mbele zako mchana wa leo. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa nafasi hii ambayo Bwana ulinipatia nikaweze kunena na hawa wateule wako. Ni wewe umewaita, ni wewe umewaokoa, ni wewe umewaleta hapa wawe kama familia ya PCEA Milele, familia ya Kizingo Parish, na familia ya Presbyterian Church of East Africa. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana. Ikiwa kuna yeyote ambaye hajisikii vyema, naitisha uponyaji katika jina la Yesu. Ikiwa kuna yeyote ambaye ako na wasiwasi, akiangalia runinga, akisoma gazeti, akiongea na wale ambao wamefanya economics and planning, wanasema ya kwamba si nzuri, na sisi tunasema ya kwamba ni nzuri kwa sababu tumeamini katika jina lako. Ninasema ni asante kwa ajili ya wateule hawa. Ninasema ni asante kwa ajili ya kanisa hili. Ninasema ni asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili, wazee wote na hata na reverend na wale ambao wanahusika kwa huduma. Bwana, naomba ya kwamba mchana wa leo na kuendelea tukaweze kuonyesha fadhili zisizo za kawaida katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kanisa la Bwana tuseme amen. Amen. Bwana.